Nisikilize we Shabani, usirudie tena kuingia katika kile chumba. Usifikirie kile ni chumba cha kulala. Ule ni mlango wa kuingia kwenye dunia ya wachawi, yani kuzimu. Umenielewa? Umenielewa?
We Zuena! Zuena! Mimi naenda bwana, nitakuja kesho, nyie malizieni hapo.
Hujambo mwanangu Shani.
Ulijua nitakufa au? Ulivyonitupia hivyo visoke vyako, ulijua nitakufa milele, sitarudi tena katika hii dunia. Sikiliza nikwambie we mama, wewe sio Mungu wa kumhukumu mtu. Sijui unanielewa? Aya, nimeshapona sasa. Na kingine ninachotaka nikwambie, naomba umrudishe Meki wangu. Naomba umrudishe Meki wangu, la sivyo utajua Ngaliba kwa nini haogopi kodi.
Sikiliza Shani, mdomo huu uponza kichwa. Kombola nililokupa hilo dogo, subiria linalokuja.
Umeshachelewa shoga yangu. Mchuzi wa mbwa unywa bado wa moto. Na labda tu nikwambie, huo uchawi wako waloge hao watoto wenzio, sio mimi. Hapa umegonga mwamba. Upo?
Jamani, huyu mtoto ana nini jamani? Kwenye mimba anipiga skati. Sasa hivi tena. Jamani.
Ish. Afu hawa mabi mkubwa wengine vipi hawa? Mbona unaleta shobo wewe? Acha kushobokea wauni, wauni sio watu wazuri. Unajikuta piskali alafu umeshazeeka. Au unataka nikupige mkoma? Au unataka maandazi? Ah, unaijua. Njoo. Twende ukapande ndege huko.
Ehe, Shabani, afadhali nimekuona. Hivi tunavyoongea, Karim kaenda kwa mama yako. Kaenda kugombana na mama yako Shabani.
Karimu kaenda kwa mama yangu.
Ndiyo, kaenda kwa mama yako anaenda kugombana naye.
Wewe jana si umekuja nyumbani kwangu mimi niambie hizo habari.
Mimi?
Nani mwingine?
Hapana. Yaani huu mguu unaoona ndio ulikuwa unakuja kwako.
Unajua nyie acheni kunichanganya, sawa? Mimi mwenyewe sasa hivi hapa nimeshavurugwa.
Ninavyokuambia Shabani, amini.
Hebu nipishe mimi.
Shabani, Shabani. Naomba unisaidie. Ah.
Shani, ujue mimi nakupenda sana. Muni, nimefanya kila machegeka kwa ajili yako ili tu mtoto wangu aishi vizuri, na niko radhi hata kumuua mtu kwa ajili yako Shani. Shani, nakuhusudu Shani. Kumbuka tumboni una mtoto wangu, na huyo mtoto ni wa kike, na nahitaji nimpe jina la mama, ataitwa Asha. Ila wai unaniletea masentimende plede. Shani, Muni nakupenda sana, hakuna ninayempenda zaidi yako. Shani, jiongeze basi, nishike hata kichwa. Oye, hapo penyewe bado poa tu, shega tu yani. Nakupenda sana, nakupenda sana.
Samani mjumbe kutoka katika mlima wa kichawi. Nisamee. Mwanangu alikosea akaingia katika mlango wetu. Nimefanya makosa sana. Naomba unisamee mjumbe.
Mkanye sana mwanao asirudie tena kuingia katika hicho chumba, kwa sababu amekutana na mimi.
Eh?
Sasa managagiki iya mboga ntale idina mbati yomtwe imboga ntale idina maswa bonera igisomo nyanda una liko yandegeta nyamagomongo nuru ya makiro minge kanyega sana mwanoko azidoshokera hangi mara mbili uzidonuhusu wingira mu cyumba jinje ulenigwa
Nalonikwa.
wigwaga
Sawa mjumbe.
uzidoshokera hangi mara mbili.
Mwana wa mjumbe mkali sana. Shabani. Shabani mwanangu. Unasababisha nikosane na wakubwa wangu. Waje wanile nyama. Shabani. Shabani. Shabani!
Masela we, bijogo mtu mbaya, masela wewe. Aya masela we, bijogo mtu mbaya, masela wewe. Masela we, bijogo mtu mbaya, masela wewe. Oya masela we, bijogo mtu mbaya, masela wewe. Una masifa ya uchawi ndiyo mwake bara, avuruga paka ndugu zake noma. Shidani utupa kela mtaani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Shidani watoto wachanga matatani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Uzumbe ukaingia usiku gizani, vinafanyika vituko tafrani, hauna chale utazikuta mwilini, ukizubaa utaogewa uwanjani. Shidani msiba kila kukicha, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Shida.